Kuna comment 2000 zinakuja ghafla zinamshambulia. Yaani mpaka unajiuliza comment hizi mbona dakika 5 tu, comment 2000 zimetoka wapi? Kuna maroboti maalum wameinvest kwa watu wa IT, watu wa information technology wameinvest. Kuna maroboti maalum ukiongea neno amani Tanzania, yani maroboti yana comment ambazo ni negative, zitakutukana, matusi ya nguoni na nini, watu 2000. Ikitokea kuna shekhe kazungumza jamani amani na, kwa mfano kama sasa hivi hapa, watu wa media wakichukua kipande wakienda kukiweka kule ambacho kinazungumzia positive, kuna maroboti maalum yanakwenda kucomment kule, Sheikh Ubwabwa huyo, chawa huyo, si mimi Muislamu lakini simuungi mkono. Unajua, unaweza ukaona kama Waislamu hawaungi mkono, kumbe kuna maroboti maalum yametengenezwa, kazi yao ni kushambulia mashehe. Neno haki ukilitazama ni neno ambalo katika mandhari ya nje, dhahiria yake nje, ni neno zuri sana, zuri sana, lakini neno haki inawezekana kuna mwingine akatia batili kwenye neno haki, lakini mbele inasomeka haki, lakini ndani ya haki kuna batili. Yaani mtu akachukua agenda yake akaenda kuipitisha kwenye neno haki, lakini nyuma huko ana agenda yake. Kwa hiyo kuna vijana wengi sana wa Kiislamu ukiwauliza tunataka haki, tunataka haki, lakini brother, kwenye neno haki, hii slogan ya haki ambayo imeasisiwa, nyuma yake huku kuna watu wana batili yao, wamepita kupitia neno haki bila wewe kujua. Wanachokitafuta ni ile inaitwa ni mass support. Yaani wanatengeneza mob psychology ya watu ili waweze kuungwa mkono kwa neno laitwa haki, lakini nyuma ya neno haki kuna watu wana agenda zao. Tujaribu kufungua bongo zetu tuelewe kwamba kuna nini kinachoendelea kwa sasa katika nchi yetu. Ndugu zangu, Tanzania Mwenyezi Mungu ametupa neema ya vitu vingi sana, na kama tukihesabu neema tulizokuwa nazo hatuwezi kudhibiti idadi yake ya neema tulizokuwa Tanzania. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sasa kama utajaribu kuhesabu neema tulizokuwa nazo Tanzania, huwezi kudhibiti hesabu yake. Na kila mwenye neema lazima ahusudiwe. Lazima ukishakuwa na neema fulani, lazima uhusudiwe kwa neema uliyokuwa nayo. Sasa nchi yetu ina neema mbalimbali. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa na maadui wengi kwa sababu kuna neema ambayo nchi yetu ipo. Ndugu zangu, ukilifuatilia hili jambo hivi sasa namna linavyoendelea, wanaolishupalia yale yaliyopita yale, wanaoshupalia jambo hili ni watu ambao wanatoka nje, sio ndani ya Tanzania. Tanzania wapo, tutawaelezea mbele kidogo, lakini asilimia kubwa wale ambao wana chuki na Tanzania ndio wameibeba agenda ya kuichafua Tanzania kimataifa. Media za Kenya, leo nilikuwa natazama CNN masaa mawili nyuma yaliyopita, masaa matatu, sorry. Masaa matatu nyuma yaliyopita, CNN imerusha ripoti inaelezea matukio ya Tanzania yaliyotokea wakati wa uchaguzi tarehe 29. CNN wameandaa documentary maalum wakiwa wanaelezea matukio mbalimbali yaliyotokea katika uchaguzi wa tarehe 29. BBC nao wamerusha wakiwa wanaelezea yaliyotokea Tanzania. Kenya vyombo vya habari vimerusha na wanaendelea kurusha mpaka leo ninapozungumza na kuja kwenye membari hii kusimama hapa muda huu. Sasa unajiuliza kwamba wale wana uchungu sana na Tanzania au ndiyo kalimatul haqi urida biha batil, kwamba neno ni la haki lakini nyuma kuna batili imejificha, kwamba wanaionea huruma Tanzania sana, wanaipenda Tanzania sana, au kuna agenda gani? Mbona Wakenya wameishupalia sana? Mbona wenzetu wa magharibi, vyombo vya kimataifa vya kimagharibi, mbona wameishupalia sana ile agenda? Hapa utagundua kuna batili ndani yake, ila wamekuja kwenye kivuli cha neno haki. Nirudie, Kenya ni threat wa Tanzania, threat kabisa katika mambo ya kiuchumi. Nikianza kuwahesabia vitu ambavyo sisi na Kenya tumeshindana vingi. Zamani ilikuwa bidhaa mbalimbali za Kenya zikiingia Tanzania inaandikwa made in Kenya, made in Kenya. Ni watu wazima, ni mashahidi.
Sio maziwa ya Nido, sijui viwembe, sijui nini, yani vitu chungu mzima, made in Kenya, made in Kenya, made in Kenya. Nyinyi mnajua sasa hivi vitu vingi ukifuatilia sio made in Kenya, made in Tanzania. Yani kuna viwanda vingi wa China wameingia hapa, wamefungua. Kwa hiyo kila kinachozalishwa hapa made in Tanzania. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi zimekoma kutoka Kenya kuingia hapa. Kimsingi ni kwamba nao kibiashara, kiuchumi wamesheki, kwa sababu walikuwa wanategemea soko lao kubwa ni Tanzania. Tanzania kadiri inavyokuwa kiuchumi na inavyoweka mipango ya kiuchumi, wale hawawezi kupenda hilo moja. Lakini pili, tunajua tuliwapokonya tonge mdomoni. Bomba la mafuta la Uganda Hoima, mnajua Wakenya tuliwapokonya tonge mdomoni. Ni mradi ambao unaingiza billions of money katika nchi yetu ya Tanzania. Bomba la Hoima, mradi wa mafuta kwenda Uganda, kutoka bandari ya Tanga kuelekea Uganda, billions of money zinaingia Tanzania. Kenya hawakupenda hiyo issue, na mpaka leo bado wanafanya sabotage ya kuweza kuangalia namna gani wanaweza wakahujumu ili mradi ule uweze kufeli. Bado mbinu hizo zipo. Baadhi ya watu hawaelewi kwamba kwa nini Wakenya wanashupalia jambo hili. Kenya ukifuatilia kwa makini, bandari yao ya Kenya na bandari ya Tanzania, bandari ya Tanzania ndiyo inayofanya kazi zaidi na inaingiza pato kubwa zaidi kulikoni bandari ya Kenya. Na sisi tunafanya biashara na Zambia, tunafanya biashara na Kongo, tunafanya biashara na Rwanda, na mizigo yao inapita hapa inaingia kule. Na ukiangalia kwa makini kuna pesa nyingi, ndio lango kuu la kiuchumi katika nchi ya Tanzania, bandari ya Tanzania. Wakenya hili hawalifurahii, hawalipendi hili. Na mbaya zaidi, bandari yetu imeongeza pato lake. Ilivyokuwa mwanzo na sasa sivyo ilivyokuwa zamani. Bandari ya Tanzania ilikuwa inaingiza almost bilioni 850 kwa mwezi. Sasa hivi bandari ya Tanzania inaingiza trilioni 1.4. Yaani maana yake inaonyesha mapato yameendelea kuongezeka kwenye pato la Tanzania. Kenya hawezi kupenda hili kwa sababu ni washindani wetu katika mambo ya kibandari. Lakini ukiishia hapo, usiende mbali sana. Usiende mbali sana. Kenya mshirika wake mkubwa ni Mwingereza. Mshirika wake mkubwa ni Mwingereza. Mwingereza anajenga reli ya Angola Lobito kuja katika ardhi ya Kongo akiwa ameinvesti dola milioni 55. Naongea kwa data ili ni wa brainwash vijana muelewe kwa nini tunahamasishwa tuingie barabarani kwenda kuvunja amani ya nchi yetu. Naongea kwa data ili asije mtu akasema pengine kwa data maalum. Dola milioni 55 serikali ya Uingereza imewekeza kutengeneza reli ya kutoka Angola kuingia Kongo. Maana yake ni kwamba ikiwa reli ile itakamilika, Wakongo watakuwa tena hawapitishi mizigo Tanzania, wanapitisha mizigo kwenye bandari ya Angola. Kupitia reli ya Angola mizigo inaingia Kongo, mizigo inaweza kuingia Zambia. Maana yake tayari ni sabotage kwenye ardhi ya Tanzania au kwenye nchi ya Tanzania. Unapopunguza mizigo katika bandari ya Tanzania, maana yake na pato la nchi linakuwa linashuka. Na mkumbuke Uingereza na Marekani, unazungumzia NATO, Umoja wa Ulaya, NATO. Na Marekani ana bezi pale Kenya na ni mshirika mkubwa sana wa Wakenya. Tanzania imeingia mkataba na China wa dola bilioni 1.4, yani tunazungumzia almost trilioni 3, kujenga reli kuifufua reli ya Tazara, reli ambayo inaweza kufika Zambia, inaweza kufika Kongo, mizigo kutoka bandarini inakwenda Zambia, inakwenda Kongo. Kuna ushindani wa kibiashara umeingia tayari. Mwingereza na Marekani hawezi kufurahia dili ya trilioni 3 anagewa China kuchukua mizigo kutoka bandarini kupeleka kwenye nchi hizo, wakati kule Mwingereza ameingia mkataba wa dola milioni 55, 555. Hakuna anayeweza kufurahia jambo kama hilo. Kwa hiyo Tanzania inaingia kwenye vita vya kiuchumi na maadui wengi.